Nakuru ambapo ibada ya misa ya Richard Otieno, mwanaharakati aliyeuawa eneo la Elburgon huko Molo, inaendelea katika kanisa Katoliki la St. Peters huko Elburgon. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu wa habari kutoka upande huo Chichi Josephine atupashe jinsi misa hii inaendelezwa. Chichi, hujambo? Na misa imefikia wapi kufikia hapa?
Ruga, si jambo, na ni kweli kama ulivyosema, na wajia mubashara kutoka eneo la Elburgon katika eneo bunge la Molo na hususan kwenye kanisa Katoliki la St. Peters ambapo ibada ya misa inaendelea ya yule ambaye ni Richard Otieno ambaye ni kijana ama mwanaharakati ambaye aliweza kuuawa takriban wiki mbili zilizopita. Naeleke kwamba hapa ambapo tupo ni misa tu ya ibada ambayo inaongozwa na yule ambaye ni father katika eneo hili. Naeleke kwamba ni zaidi tu ya watu wengi ambao wameweza kufika hapa, ikieleka kwamba baadhi ya watu kutoka eneo la Elburgon, Molo na pia katika kaunti ya Nakuru kwa jumla wameweza kufika hapa ili kufanya ibada hii ya misa. Naeleka kwamba kuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika eneo hili, ikiwemo wale ambao ni wawakilishi wadi tofauti tofauti, ni wengi, idadi yao ni wengi ambao wameweza kufika hapa. Pia kuna yule ambaye alikuwa ni spika wa bunge la kaunti ya Nakuru Joel Kairu ameweza kufika hapa, na pia inaweza kutarajiwa kuwa yule ambaye alikuwa ndiye naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa akitoa hotuba yake kwa njia ya simu ama labda kuweza kutoa rambirambi zake kwa njia ya simu, na hivyo basi ni suala ambalo bado linazidi kusubiriwa hapa ndani. Naeleka kwamba hapa kama nilivyokueleza, upande wangu wa kulia ni kwamba kuna kanisa la St. Peters ambapo misa hiyo inaendelea ndani ya ukumbi huu wa kanisa la St. Peters. Naeleka kwamba kama nilivyoeleza, zaidi ya yote wale ambao ni wakazi wa eneo la Elburgon wameweza kufika kwa idadi kubwa tu ili kuweza kuona kwamba wanampa buriani, lakini kwa kwamba mazishi ya yule ambaye ni Richard Otieno itakuwa ni tarehe 7 siku ya Ijumaa, ambapo atakuwa akipelekwa katika eneo la ama kaunti ya Siaya ambapo mazishi yake itakuwa, na hivyo basi ni swala ambalo bado tutazidi kulivalia njuga. Lakini kwa wale ambao ni viongozi ambao wameweza kufika hapa ni kama wale ambao niweze kutaja, na pia tuna yule ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Molo, Kuria Kimani, ambaye hajaweza kuonekana hapa, lakini labda tunatarajia ataweza kufika, lakini hatujapata ripoti yoyote ama taarifa zozote iwapo atakuwa akihudhuria misa hii ya Richard ama hatakuwa akihudhuria, na hivyo basi tutakuwa tu macho wazi kuweza kuona ni kina nani watakuwa akifika kwenye ibada ya misa. Naelekea kwamba kifo cha Richard kilikuja wakati ambapo aliweza kusemekana kwamba ni mmoja wa wale ambao walikuwa tu wakiweza kuifanya serikali iweze kuwajibika, na hivyo basi alikuwa tu akiangazia hususan zile ambazo ni siasa za eneo bunge la Molo, na pia zaidi ya yote aliweza kuhakikisha kwamba anatetea wengi, na hivyo basi ako hapa ameweza kufika ama mwili wake umeweza kufikishwa ndani ya ukumbi wa kanisa la St. Peters, na tutakuwa tukifuatilia kwa umbali ama kwa undani zaidi kuhusiana na suala hili. Bado watu wanazidi kuingia ili kuweza kushuhudia na pia kuchukua nafasi katika ibada ya misa ya Richard, ikiwa ni baadhi tu ya viongozi mbalimbali hususan kutoka maeneo yote ama maeneo bunge yote 11 kutoka kaunti ya Nakuru, na hivyo basi wote wamezidi kufika na wanazidi kuingia hadi sasa, na hivyo basi yule ambaye atakuwa akiongoza misa anazidi kusubiriwa, na labda wakati wowote kuanzia sasa misa hiyo itakuwa ikianza rasmi, na labda vile ambavyo mambo yatakuwa, niko hapa, niko gangari, nitazidi kuangalia vile kuangalia masuala vile ambavyo yanaendelea katika ukumbi wa St. Peter's Catholic Church ili kuona ni nini ambacho kitajiri. Je, kutakuweko na masuala ya kuweza kuzungumziwa ama siasa ambazo zitakuwa zikiibuka ama vipi, ama itakuwa tu ni kumhusu yule ambaye ni Richard? Na hivyo basi imekuwa kifo cha Richard kimeweza kutokea wakati ambapo pia watu wanasema kumekuweko tu na visa vya wale ambao ni wanaharakati wameweza kuwa wakiuawa kiholela, na hivyo basi wengi wanasema kwamba wanadai haki kwa kifo cha Richard Otieno ambaye alikufa kwa njia tatanishi, lakini ni swala ambalo liko mahakamani na tunatarajia kwamba haki kwa Richard Otieno itakuwa ikipatikana. Lakini kwa sasa turuhusu tu tuweze kuzamia misa ya ibada ya Richard Otieno hapa katika ukumbi wa kanisa la St. Peters kutoka eneo la Elburgon, eneo bunge la Molo. Na hivyo basi iwapo kutakuwa na lile ambalo litakuwa likijiri na hususan kuhusiana na siasa labda ama kuhusiana na kifo cha Richard, labda nitakuwa nikiwajia moja kwa moja kuweza kuwajuza kile ambacho kitakuwa kikijiri kutoka ukumbi huu wa kanisa la Katoliki la St. Peters, eneo la Elburgon, eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo, umetujuza vizuri kweli na tutakuwa tukifuatilia kwa ukaribu kabisa tujue ni kipi kitajiri kwenye misa hiyo ya Richard Otieno. Kando na hayo, mtazamaji, wakazi